Kwanza pole kaka, pole.
Of course ndo
Pole kwa matokeo mabaya.
Pole sana, pole sana kaka.
mpira, lakini kitu kinachoniuma ni kitu kimoja.
Nyamaza kwanza.
Ile hype ya dabi inaenda, mvuto ule unapotea.
Kwa nini?
Kwa sababu asilimia kubwa tunapokuwa tunakutana na kuwa napoteza regardless nimefungwa goli la offside, lakini ndo mpira jinsi ambavyo ulivyo. No.
Mwache ongee.
Sikiliza, sikiliza, si zamu yangu.
Sawa.
Mpira katika mechi ambazo sikustahili kufungwa afu nimefungwa ni hii hapa. Kwa sababu kipindi cha kwanza nimefanya kila kitu, zone marking, transition to attack, nimefanya on target 4. Mtani wangu hajafanya on target hata moja.
Sijapasa goli limeingia.
Aha, of course kipindi cha kwanza.
Usivurugwe wakati unaongea, hizi mic ziko nyingi.
Of course kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili, of course ndio hivyo
Usivurugwe.
Si of course wameingia mafundi.
nimefungwa. No, nimefungwa goli la offside.
Watoa dozi. Of course.
Ndio maana sikilize.
Nimefungwa goli la offside.
Dumbia mtoa dozi.
Wakati nawaelezea hapa nilitaka mpate hili somo. First half mwalimu wetu alivyoanza, alianza na midfield tatu. Azizi Andambwile, huyo Mudathiri haya basi na Duke Oga Abuya.
Mudathiri Duke Oga Abuya.
Hawa watu wote ni midfield za chini. Mtu mmoja tu hapo ambaye anaweza akasambaza upendo vizuri ni Mudathiri haya basi, ambaye leo alitumika kama inside 10.